Ushawahi kujikuta kwenye ile hali unatakiwa ukatoe speech, then moyo unaenda mbio, mikono inapata jasho kidogo, unatetemeka kiasi kwamba unaanza kujiuliza, hivi kwa nini nilikubali kutoa hii speech? Kwa nini nilikubali kutoa hii presentation? Nini kimenileta hapa? So relax, I've also been there sometimes and I've learned ni njia gani za kufanya uweze kujikuta kwamba you are relaxed and okay kabla ya kupanda stejini au kabla ya kupresent mbele ya an audience or before giving a speech. So cha kwanza ni kwamba calm your body through breathing. Jifunze a deep breath in for 3 seconds, then breathe out for 3 seconds. Unaweza ukafanya something like this, like this. 1, 2, 3. Then 1, 2, 3. Fanya hivyo for like a whole minute, lakini katika stops mbalimbali, sekunde tatu, sekunde tatu, you breathe in, sekunde tatu, you breathe out, sekunde hivyo hivyo for like a minute. Then utajikuta your body is calming down, kwa sababu unajua how our bodies zimekuwa built ni kwamba pale ambapo moyo wako unaenda mbio unajikuta una breathe haraka haraka, na ukisha breathe haraka haraka, what your brain thinks and knows ni kwamba tuko kwenye hatari, kwa hiyo tunabidi tuheme chap chapu, stuff like that, moyo unaanza kwenda mbio, yani mwili unajiandaa kwa kuwa kwenye hatari. So unapoenda kutoa a speech haupo hatarini, right? Unaenda pale ku give a message to people, unaenda ku inspire watu, so there's no need of kuogopa, lakini since we are human beings we can't help it sometimes. The second thing ni kwamba jikumbushe your why, remind yourself why you are doing this. Unajua the whole point of public speaking ni vitu kadhaa. Unaweza ukawa unataka kueducate, kuinspire au kugive valuable information kwa watu. Kwa hiyo kama unataka kuwapa watu something valuable, kama unataka kuwaelezea kitu watu ambacho maybe hawakijui ama kitawasaidia katika manufaa katika nyanja mbalimbali za maisha yao, ukikumbuka tu kwamba okay, mimi nataka niwape watu something very valuable ambacho kitawasaidia, so what's the point ya kuogopa? Yaani ukishakumbuka tu kwamba I have something very important cha kuwaambia watu, unajikuta una get back to track. Unajua most of the times kwa nini tunaogopa? Unaanza kuwaza, watu sijui watanifikiriaje, sijui wataniona mimi niko stupid, sijui wataona kwamba sijui mara nikadondoka pale mbele yao. Lakini ukiachana na hayo all the negative thoughts, unakumbuka kwamba watu, I have something nice au something valuable to tell them. Hautakaa kuwaza zile negative things kwamba oh, nikidondoka, oh, mic ikiacha kufanya kazi. What will be stuck on your head ni ile kitu kwamba I have something to share to my fellow co-workers, to the teachers, to the students, whoever your audience is. So always remember and remind yourself your why. Why are you speaking in front of people? Review your opening line. How you start and how you end your speech ni very crucial, kwa sababu zile ndo points ama areas ambazo zinaweza kukusaidia kucapture your audience's attention. So jifunze namna gani ya kuanza speech. I'll share very soon how to start and open a speech, kwa sababu kabla ya kusimama mbele za watu, people know nothing about you, they don't know what you're going to tell them. So it's up to you kuwapa a welcoming note kwamba okay, wakusikilize au watoe simu wachati au waishie au waanze kuwaza something else about their own lives. So I can't say kwamba kariri, lakini get familiar. No kwamba nitaanza na quote, nitaanza na swali, nitaanza na a question, yani nitaanzaje na nitamalizaje. Nitamaliza na quote, nitamaliza na story. Yani you have to know these things so that ukifika pale, hata kama umesahau huku katikati vipi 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 vipi, lakini unajua kabisa kwamba nitaishia wapi, unaelewa? Kwa sababu unajua hata ukienda kupanda daladala, cha muhimu jua tu pa kupandia na pa kushukia, right? Dereva huku katikati akipita shortcut zake, it's okay as long as unafika ile destination. Moving your body. Kama unaweza kupiga push up kidogo, piga push up. Kama unaweza kurukaruka, kufanya fanya hivi shoulder, yani stretch kidogo, usiwe tu stagnant, utajikuta yani umejikaza. So just try to relax ili blood iflow, ufeel fresh. Unajua the energy ambayo uko nayo sasa hivi ndo probably the same energy ambayo utaenda kui-exude mbele ya your audience. Kama umetoka ukiwa sad, utajikuta hata ile sauti na pale, "Hello, how are you guys?" How you greet people is how watakupokea, right? Kama ukija low energy, na wao watatoa low energy. Imagine wewe ushawahi kumsalimia mtu mambo, Akasema poa. No, it never happens. Mtu anakupokea vile ulivyokuja, right? Mambo Faudhia, naye atasema poa fulani, lakini ukwambia hai mambo, naye atakupokea poa, anaona au labda na yuko sad, nisim stress up. Lakini mtu akishaona kabisa ushaanza good morning everybody, na kila mtu abia good morning, unaelewa? Ukianza good morning guys, good morning, unaelewa? So people always mimic your own energy. Another thing, smile and make eye contact with the audience. Pale unapoanza usifike na kuanza kuangalia chini. Wale uliokuja kuwapresentia ni watu kama wewe. They are not ghosts, they are not angels, ni watu tu kama sisi. Lakini all they want to hear from you, je, what do you have? What are you there? What do you have to share with them kwa hiyo siku, right? So fika pale, set the tone vizuri kama nilivyosema hapo mwanzo. Smile, make eye contact, kwa sababu there's no point ya kuwa unaongea na mtu alafu humtizami. So make eye contact with a few of the faces hapa hapa hapa. Yani ni kama vile ku acknowledge watu kwamba like I see you, like I'm talking to you. Don't go there and uanze kwamba well, leo nilikuwa nataka kuambia kitu fulani na hivi. So who are you talking with, nigga? Talk to the people, waangalie, watizame, show them that you are there for them. Kwa sababu eye contact makes connection, builds connection, right? Kwa ni kwamba accept the nerves. You have to know kwamba even the bestest speakers, go and ask them, if you huwa unapata the nerves before speaking, they'll tell you yes, it happens because we're all human. So at the end of the day, we just have to accept it kwamba that's how our bodies zimekuwa built. Lakini as long as you have something important to say to others, utajikuta tu the first few seconds mwili wako una relax. Yani wewe ukitake control of your body, your body ina listen kwamba okay, mbona nimesimama mbele za hawa watu sekunde 10 sasa hawajanirushia mawe, hawajanicheka bado. Kwa mwili basi hakuna hatari yoyote. Mwili una relax, unajikuta una flow. Always you will get the nerves. And watu hawako, yani watu hawafungi safari kuja tu kukucheka wewe. People are there to learn, people are there to network, people are there to listen, people are there to get another perspective. So usiwe katika akili yako sana thinking kwamba utakosea, utakosea, utakosea. Be positive, knowing kwamba people are there to learn and are there to hear you. So jiamini and just know kwamba you are human and accept that.